Leaders in Kajiado over the Amboseli National Park Management transition. The transition implementation agreement indicates the first phase over 50 to 50 revenue sharing in the transition program and will commence on July the 1st, 2026, and the county government of Kajiado will take over 100% in the 2027-2028 financial year. The state parastatal is yet to honor this agreement as announced by President William Ruto during the Maa Cultural Week at the Amboseli National Park in November last year. A section of Kajiado County leaders led by Governor Joseph Ole Lenku has come out gun blazing and further insisting that the county will come or will take over the park management by all means, giving KWS a severe or 7-day ultimatum to ensure smooth transition, terming the park as the Maa community heritage. Kajiado South Member of Parliament Samuel Parashina accused the KWS of using non-state actors to detail or derail the process at the expense of the local community that has coexisted with wildlife for years.
I think he's trying to create tension.
Sisi wakati rais aliturudishia Amboseli kupitia viongozi wetu, tuliongoja iwekwe mikakati yote ile ambayo alikuwa imekubaliwa, na tulikuwa tunajua ya ukweli tarehe 1 Julai mwaka huu. Hata sisi tulikuwa tunauliza county government, tuko tayari kupokea ile share yetu, kwa sababu hatukutoa ardhi bure, tulitoa tufaidikie, tulitoa kulinda wanyama wetu, na tulishangaa tunaposikia ya kwamba Kenya Wildlife Service wanasema hakuna jambo ilifanyika kutoka kwa serikali.
Siku ambayo county ilikuwa ichukue ilikuwa tarehe 1 Julai. Sasa na county wanakuja kuchukua, KWS wanaanza kuleta, wanaanza kusema hatujapata communication. Communication from who? Hakuna communication. KWS mlikuwa mnangojea ni kwamba mlikuwa muondoke. Na sisi tumekubaliana kama viongozi, Amboseli ni ya Kajiado na iko na ni ya hii community yetu ambayo tuko hapa sasa hizi.
Government through the Ministry of Tourism a former task force led by Engineer Maliti, and citizen participation across the 47 counties was done. All was a resounding verdict that Amboseli truly belonged to Kajiado County government.
All right, so presidential aspirant